Yes, na hii tena ni sehemu ya 44 katika picha Oreta Super Spy. Sambamba na wako Mekidije mitamboni kutoka mitaa ya Next Level Studios kama kawaida. Yes, tunawakilisha vyema zaidi na tunazidi kuwaletea raha burudani zaidi. Lakini pia bila kusahau kwa sasa tunapatikana ndani ya Kigamboni, mtaa wa Upendo hapa kwa Madenge. Kila siku ya wiki tutembelee mapema sana ujipatie movie zetu zote kali, lakini pia movie za madj wote wakali kutoka Tanzania nzima zinapatikana hapa. Bila kusahau flash disk, memory card, card reader, charger za ukweli kabisa na vifaa vingine vingi zaidi, makava ya simu na vitu vingi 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 vinapatikana hapa kwetu. Twende sambamba katika sehemu inayofuata bonge la movie hii hapa Wareta Super Spy sambamba na Mekidije mitamboni. Bila kusahau pia tuna mzee mzima bwana DJ Charles Studio kutoka ndani ya pale Moshi Kiborloni. Jamaa anazidi kuwakilisha vyema pale. Lakini pia bila kusahau pia tuna mzee mzima wanamuita DJ Nasoro kutoka ndani ya pale Manyoni Singida. Wote hawa wanamaanisha na wanazidi kuleta burudani kwa wateja wao kule maeneo yao. Bila kusahau tuna mzee mzima bwana Pesa Shirofu na wengine wengi zaidi wanaozidi kuwakilisha. Kama nawe basi unahitaji kuweza kuwa moja kati ya wadhamini wanono, wasiliana nasi kwa ajili ya kupata maelekezo zaidi. Basi twende sambamba, tulipoishia ndipo tunapokwenda kuanza zaidi. Okay. Basi hapa ndipo tulikuwa tumeishia katika sehemu yetu iliyopita 43. Sasa tunaunganisha 44. Wakati wa China wakiwa wameamini ya kwamba tayari umeshakwisha kumdondosha kiongozi wa Japani na tayari umeshakwisha kupata uhuru wao binafsi pasipo kujua lolote, wakiwa katika mipango yao mingine, mara ghafla kijiji kinavamiwa. Kijiji fulani kipo hapo hapo ndani ya China kinavamiwa, ndugu yangu. Kipigo kilichotokea pale katika kijiji kile kilikuwa sio kipigo cha kawaida. Watu wengi sana wameuawa. Sasa baadaye kiongozi binti akiwa sambamba na wanajeshi wengine wakatia timu hapa, baada ya kusikia kwamba kuna kikosi kimeingia na kimeweza kuwaadhibu vikali sana maadui. Wameweza kuwaadhibu wa China. Sasa alikuwa amebaki ni ule kiongozi wa ziada ambaye alikuwa ni msaidizi wa mheshimiwa Bwana Yakamoto. Sasa wakati huo raia walikuwa wakitepezewa dozi vya kutosha mzee. Pale pale Balo Army wanatia timu mzee. Hii ni timu wanaita Special Troops kutoka ndani ya taifa la China. Hao wamejiandaa vizuri, wamejikamilisha, wapo fiti kalikiti mzee. Jamaa kajitega na upanga, jomba analeta pua. Alikutana nacho. Ha! Cheki watu wanavoonewa mzee. Wanawake wanabakwa, watoto wananyongwa. Aise. Ndugu yangu ilikuwa ni hatari, hatari sio ya kitoto. Watu wanaadhibiwa vikali kinyama. Cheki jamaa alivyopigwa. Pigwa mpaka kitako cha bunduki imevunjika mzee. Hawa watu hawana huruma. Wanataka kumbaka binti. Binti naye akatia timu pale pale. Ni za vichwa tu mzee. Akopesha alegezi ni dose dose. Aise. Binti kaepuka, wewe subiri basi.
快走吧。
Kelele za hapa na pale zipo za kutosha. Cheki watoto wa kike wanavyoteseka ndugu yangu. Jamaa yupo hapa anapiga zake pombe, hana hata shida. Kamwona binti mmoja yupo na mtoto, akakimbia. Jamaa akanyanyuka mzee. Binti akajifungia katika chumba kimoja, akakaa ndani. Katumwa mpambe mmoja wa binti aletwa hapa mapema sana. Jamaa anapiga pombe kinyama, alafu anajikubali mzee mzima, kabeba bonge ya upanga, ni bonge la yakuza mzee. Huyo haogopi wala atetemeki. Katia timu. Cheki hiyo buti baba. Kamkabidhi mpambe kwanza panga. Akaomba wanajeshi pale wamshikie binti, anataka kumbaka. Jamaa likafungua mkanda mzee. Anataka kumbaka binti. Yaani wenye unyambulete wa maana mzee. Hawaoni huruma. Ha. Likavuta kwanza madawa kulevya mzee, likakaa fiti kwanza. Binti yupo pale, mtoto anasema jamani, muache mama yangu. Mwache mama yangu. Akakachukua katoto akakatupa chini kule. Binti katia timu pale pale, wapambe wakala za vichwa mzee. Jamaa haogopi. Akageuka taratibu kuja kushangaa binti katia timu pale. Yupo kata taira taira, lakini mambo yake si haba.
Alimpa safi, yaani hata kutaka kumuonea huruma wala nini, kammalizia mbali.
敌人全部消灭。
Mheshimiwa, nafikiri tayari.
他们走。
Kaambia sasa hakikisheni watoto pamoja na kina mama wanakuwa salama, usalama wa raia unakuwa katika hali nzuri zaidi. Wakati basi viongozi mbalimbali nao ndo wanatia timu. Binti baada ya kuweza kumaliza kazi zile, aliamua kuweza kurudi katika jumba ambalo kwa sasa ndio kama makao makuu. Baada ya kuweza kupata uhuru, wakaamua kuweza kuunda kaserikali kao ambacho ndicho kitakachoongoza kwa sasa. Baadhi ya watu ambao walipambana kufa na kupona kwa sasa ndio wamepatiwa madaraka.
你不在这两天，
Hata mzee mzima bwana Superintendent naye kwa sasa ana madaraka makubwa tu na anaheshimika pia katika kijiji hichi.
安呐，那是你，政委。
Anasema tumefanya kazi kubwa, kwa hiyo sasa hivi ni lazima tuweze kuvinjari na tuweze kufurahi pamoja kwa kazi kubwa na kwa mateso ambayo tumeyapitia.
哎，挺顺利的。
顺利，正好半道上遇到几个小鬼子，正好被我顺手打发回老家了。
遇见鬼子了？
Basi binti katoka kule moja kwa moja karudi makao makuu, akakuta viongozi wapo pale wanazidi kupanga.
没事儿。
Basi alikuwa anapaswa kuweza kuleta taarifa kamili huku alikokwenda kafanikiwa kwa asilimia ngapi. Lakini kwa jinsi tulivyoweza kuona, binti inaonekana kabisa kafanikiwa kwa asilimia kubwa, kwa sababu hata gaidi ambaye alikuwa ameweza kuvamia pale na alikuwa ameweza kuleta patashika pale katika kijiji kile, tayari alikuwa ameshakwisha kumalizia mbali. Okay, sasa kuna barua moja ilitimba pale. Kiongozi alipoweza kuisoma,
李大牛，
kuna taarifa alizipata.
上命
Kwanza akamwita koplo mmoja tu pale, askari mmoja wa chuo cha chini, na kuweza kumwagiza kuna jambo moja anataka kuweza kulihakikisha kwanza kabla hajatoa taarifa iliyoko kamili.
团们开会。
Wakati hiyo sasa tunarudi katika upande wa pili, na huku tunakutana na majemedari, malejendari wa ukweli kabisa.
大日本帝国特攻部
Hapa ni katika kambi ndogo ambayo ipo nje kidogo, na hawa tunakutana na wazee wazima, viongozi kama watatu hivi wa Kijapani.
ありが
戦が
Anasema baada ya kiongozi wetu wa muda mrefu kuweza kupoteza maisha, lengo letu bado halijaishia pale.
新状況は一層良くなる。
Kupoteza kwake maisha kusababisha sisi kutokuwatawala wa China?
しながら
Hapana, bali ndo inatupa chachu sisi kuendelea kulipiza kisasi kwa ajili ya ndugu yetu kuuawa, lakini pia kuipata nchi ya China.
したの
Kwa hiyo
出動する度胸がないに。
nitashangaa sana kuweza kumwona mtu anataka kurudi nyuma. Walicheka sana, akasema hapana, haiwezekani, hakuna mtu yote atakayeweza kurudi nyuma.
ところによると、最強い
Kwa sasa ndo kwanza tunakaza buti mbele kuhakikisha kwamba tunaipata
撃を。
来春が
nchi ya China kwa gharama yoyote ile.
一段か。
はい。
Ambia sasa, nafikiri kuna mpango madhubuti, tujipange na tujue namna gani tunakwenda kuvamia, kwa sababu wao wameshakwisha kujitengenezea mazingira ya kwamba tayari wameshakwisha kupata uhuru.
今回の原作バラスタート
Sasa sisi ndio itakuwa silaha yetu kubwa. Wakati wao wanatafakari namna gani ya kuweza kufanya, sisi tunakuwa tumeshakwisha kufanya jambo na tunakwenda kuwavamia pasipo wao kujua.
期待は男に。
Anasema hilo ni jambo zuri sana, hilo ni jambo zuri sana.
重要的铁路，所以新
Wakati huo basi viongozi mbalimbali ambao walikuwa wameweza kupata madaraka kipindi hicho waliketi chini kwa ajili ya kuweza kujadili hili swala watalifanya vipi, hili swala watalienda vipi katika kipindi hichi ambacho wamepata uhuru wao, watakaa katika hali gani, wananchi wao watapangwa vipi ili wasiweze kupata madhara mengine zaidi.
确保了中军第新任英了两个归编的步兵大队，一个特战中队和一个炮兵中队，以及伪军3个警备团，共计5。
Anasema sisi ndio viongozi ambao tumejichagua kwa sasa kwa ajili ya kuongoza wananchi. Tuna kila sababu ya sisi kupambana na kuhakikisha kwamba wananchi wanakaa katika hali nzuri.
下面，
Mmenisikia?
请雷震团长。
Anasema nafikiri mmenielewa. Kila mmoja anapaswa kupambana kivyake.
联席会议决
Mzima wana Superintendent anasema ni kweli tumeshakwisha kushinda na sasa tupo huru,
县大队配合山外平原的抗日武装力量，
lakini tunapaswa kujua namna gani ya kuweza kuongoza wananchi wetu.
至
Ikiwa kama sisi ni viongozi, tunapaswa kuweza kuwa katika taswira nzuri, wananchi watusome vizuri, watuelewe na wajue ni wapi tunawapeleka.
老大洪涛同志大队的单位对根据地封锁线上据点
Isije kawa kuna uchu wa madaraka, kuoneana wivu kusisi kwa sisi, kuharibu taratibu na vitu kama hivyo.
由团
Inabidi wananchi watuone kama kioo, watupende, watukubali, wajue kwamba sisi ni viongozi wao.
教导营川外围进行，由我率领团教导
Roho ya manyanyaso juu yao itoweke kabisa, tusiwanyanyase, tuwapende, tuwape kila kitu.
炮连92师的重机枪连
Na hapo ndipo tutakapolitengeneza taifa lenye ushirikiano na tukapata taifa ambalo litakuwa na kipato kikubwa.
地带的，
Kila mtu anasema ndiyo kabisa, nafikiri hili ni jambo zuri, nafikiri mmenielewa.
明白了吗？
Basi kila mmoja anapaswa kusimama katika nafasi yake. Sawa mheshimiwa. Watoto walikubali.
这是新一团
Basi baadaye mzee mzima wa Superintendent alimtoa binti nje. Kama unajua kwa sasa nawe ni moja kati ya viongozi ambao unapaswa kuweza kuliongoza taifa.
执行任务，要确保各部队执。
Akamwambia ndio, najua. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja.
突击队执行完任务之后，第一，
Usitetereke na wala usiogope. Huu ndo wakati wako. Akamwambia sawa.
准备出发。
Vipi lakini mambo mengine?
你这次孤军深
Anasema vipi kuhusiana na neno uliloniambia? Vipi, upo tayari kuithibitisha kauli yako upya?
你知道吗？
Anasema bado kwa sasa, ila muda ukifika nafikiri nitakwambia tu ukweli nini ambacho kinaendelea.
根本就不知道什么。
Binti anatamani amuone jamaa anaithibitisha kauli yake kwa mara nyingine tena.
现在吧，
Akamwambia usijali, ondoa shaka kabisa. Akamwambia basi hamna noma. Binti anamkubali Superintendent kinyama, anampenda kinyama. Mambo yanakwenda namna hiyo. Alimtazama mwisho, kampigia saluti pale na kuweza kuondoka. Binti atamani neno moja zuri kutoka kwa jamaa, lakini jamaa na hivi sasa hivi ndo yupo busy, yupo busy busy. Basi baadaye wananchi ambao walitafutwa na kuweza kutengenezwa kama wanajeshi au jeshi la polisi ambalo litalinda amani na kuhakikisha kwamba wananchi walioko au waliosalia katika vita wanakuwa katika mazingira mazuri, walikuwa wakizidi kupatiwa mafunzo na kupatiwa maelezo zaidi na zaidi. Sasa leo siku moja mzee mzima bwana Superintendent alikuja moja kwa moja katika mlima mmoja mrefu kweli, akachukua binocular na akawa anatazama mazingira ya mbali kwa kutumia jicho la shetani.
身处在
Anasema kuna nyumba fulani naziona hapa, lakini bado sijajua akina nani wanaishi kule. Yawezekana labda kuna kitu chochote kipo kule.
怎么样了？
Mara ghafla anakuja makoplo.
南坝村村民现已全部撤离，村里现在就留下这两个负责联络的民兵。
以及村子两侧，给我布置地雷。是。所有人进入村子之后，
Sasa mzee mzima bwana Superintendent akawa ameweza kuagiza jeshi lake ambalo kwa sasa analiamini na analiamini kwa sababu tayari ameshakwisha kulipatia mafunzo kuweza kwenda kutazama hizi nyumba ambazo zinaonekana pembezoni huku ni nyumba za kina nani. Wakati huo anazidi kusonga mbele zaidi katika upande wa pili sasa inaonekana kuna jeshi moja linakuja mzee mzima lina bendera za Japani na traki kama mbili hivi. Aha, kikosi kimetia timu mzee. Yana wa majito yana roho mbaya kinyama nyama. Jamaa akashuka na bonge ya upanga mzee mzima, ni wale marili ya kuza mzee. Wanapenda kutumia silaha zao kubwa ni panga.
案内しろ。
Wanakaribishwa vizuri zaidi katika eneo hili. Inamaanisha kwamba kumbe Wachina wakiwa wanaamini ya kwamba tayari wameshakwisha kupata freedom, wapo freeness sasa, kumbe mambo bado.
们优势的基到
Mambo bado. Adui yao bado
要他通
anapanga vitu vingine zaidi na vikubwa zaidi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anakwenda kuwavamia.
讲，
团长，北面村口。
Basi huko walikuwa wanazidi kupanga mipango yao kuendeleza nchi yao, namna gani ya kuweza kuilinda, namna gani ya kuweza kuitengeneza wananchi wakae katika mazingira mazuri.
别战斗。
Lakini kumbe pembezoni huko watu wameshakwisha kujipanga mzee, wanatega muda tu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakwenda kuwavamia pasipo wao kujua. Sasa wakawa wanatengeneza mazingira fulani mzee. Cheki mambo hayo. Superintendent waga ni mtu mwenye machale kinyama, muda mwingi anawazaga tu habari ya vitu kama hivi, anaaminigi yani akili zake kuliko chochote. Sasa yupo katika eneo hili wakiwa wanazidi kujipanga zaidi. Mzee mzima bwana Superintendent Akavuta bainokula, macho ya shetani mzee. Kutazama hivi, anashangaa kuweza kuona viongozi wa Japani wakiwa wanatimba katika eneo hili.
一车日
Anasema imekuwaje tena hii?
什么级别都有，
Hawa watu watakuwa wamefuata nini tena huko?
日的，真把
Bila shaka hawa watu watakuwa wamekuja kwa ajili ya kuweza kutuangusha, na bado wanahitaji rasilimali zetu na vitu vyetu pia.
说走就走，
Kwa hiyo kumbe bado hakujaisha muda. Kucheki muda hapo ni majira kama ya saa 1 hivi dakika kama 5 hivi.
进入射程范围之内。
Anasema lazima tujipange, tujizatiti, la sivyo watu watakuja kutuumiza hao.
别动，
Mheshimiwa,
那边，好，
nenda hivi, akamwagiza. Sasa kuna ishu moja inaendelea pembezoni hapa. Ujamaa bado mimi sina uhakika naye kidiki vile. Mambo yake anayofanya si ya kiungwana. Jamaa katuma vikosi mzee. Shakwisha kuwapatia wanajeshi wake mafunzo ya kutosha, akawatuma mzee mzima wakaenda kutega marada yao.
よく見なさい。
Sasa huyu jamaa anasema kwamba nafikiri eneo hili ndio eneo ambalo linahitajika kuweza kuchukuliwa. Wanajeshi wapo wa kutosha mzee. Ni troops ya maana. Superintendent akatafuta position, sehemu nzuri kwa ajili ya kuweza kuketi.
都给我听好了，一会儿打鬼子时候，谁要是不卖力，我就让他滚回家给媳妇儿。
Anasema haiwezekani nchi yetu tuitengeneze wenyewe, tuzaliwe hapa, tukue hapa. Leo waje mabanditi kutoka mbali waje kutupora nchi yetu, ni kitu ambacho hakiwezekani.
もうすべて我々の戦果だ。
Yeye anasema kwamba ni eneo hili hapa, nafikiri mmeshakwisha kupaona vizuri. Superintendent akachukua gobori mzee. Aha, kashika mzee mzima ngoma, sema nao mtaa wa pili. Wakati mazee wazima wameshakwisha kujipanga fresh. Wajapani wanakuja wajui chochote kinachoweza kuendelea, kumbe kila sehemu maeneo haya tayari watu walikuwa wameshakwisha kutengeneza uzio wa kutosha na wanajiamini, kikosi cha kutosha. Haya baba, twende sawa,
都别着急，把鬼
jiandaeni, nafikiri wakati umefika. Askari washakwisha kupatiwa mafunzo ya kijeshi, wanajiamini kinyama. Yeda,
小島君、これはすべて我々帝国のものだ。
leta kelele mzee, akapigwa moja safi. Kiongozi wa kwanza akapelekwa chini, mzee mzima, ngoma likaamka pale pale. Chekishia sasa mambo hayo mzee. Wanajeshi ambao walikuwa katika traki zile moja kwa moja nao wanadondoka. Namna gani tena baba, ngoma limenyenyuka mzee baba. Yeda, aha, noma sana. Kibo, haya sasa ni makida makida. Kibo, aha, asante. Hiyo hapo sasa. Nam, ni mwendo namna hiyo. Superintendent akamwambia simalize silaha.
闯子，来，
Kamuita Sona,
庄园，让迫击炮就位。是。
hebu angalia ustaarabu mwingine. Katuma makoplo kama wawili vinashona pia naye akaenda. Kateo kikosi mzee mzima, cheki hiyo kikosi mzee. Wamebeba viongozi wao waliopata kudhurika, wanatembea na gepu. Hali imekuwa ni tight. Wameamua ku move back. Jamaa ameshakwisha kutingishwa safi ya kichwa ndugu yangu. Kashapelekwa kulera madukani kwa ajili ya kuweza kuenda kumuona mzee mzima bwana Ibilisi. Ndivyo mambo yalivyo mzee. Wakambeba kiongozi wao mwachi nyuma. Mayakuzo na kirere, lakini mzee mzima hawajiwezi katika upande wa vita. China sasa hivi amebobea, anajielewa, ana teknolojia yake mzee mzima ya kizamani hizo, lakini uwezo wake sio wa kawaida. Basi ndivyo mambo yalivyo.
Baadhi ya nyumba mbalimbali ziliungua, watu wengi walipoteza maisha kwa sababu ilikuwa sio ya kitoto, vita ilikuwa sio ya kitoto. Baadhi ya wanajeshi wengine walipoteza maisha kama hao, wengine walijeruhiwa miguu, wengine waliumia mikono, wengine wakaumia nyuso na maeneo mbalimbali ya miili yao, na yote ni kwa sababu ya freeness, freedom. Da. Hello. Kizaza. Cheki watu walivyodhurika mzee. Ndio maana unaambiwa kwamba vita sio babako wala vita sio mama. Ukienda kule lazima ujikaze kidume, uweze kuhakikisha kwamba unapambana kwa ajili ya kutafuta amani kwanza ya moyo wako, kupata kwanza kupona kwa moyo wako, alafu pili mambo mengine baadaye. Ndugu yangu, Wajapani wakaonewa, wakafetuliwa vya kutosha, karudi nyuma. Sasa wanafanya mawasiliano. Mzee wa Super Defendant kakaa sehemu tu anawapiga kwa jicho la shetani, anatumia binocular kuwatazama. Watu wamejipanga vizuri, wamejidhatiti, lakini kumbe wanaonekana tu kirahisi.
打不打？
Mheshimiwa,
敌人现在距我们大概2公里，
bila shaka nadhani umeweza kuthibitisha swala zima ile.
计算好参数。
Kikubwa ni kuweza kujihakikishia kwanza tunajiweka katika hali ya usalama. Katuma mpambe mmoja kuweza kwenda kutazama kwanza mazingira fulani. Jamaa analetoa taarifa mzee.
襲撃するなんて。
Haiwezekani hawa watu wadogo ambao tumewatawala kwa kipindi kirefu eti leo wanakuja kutushinda. Ni kitu ambacho hakiwezekani, alafu ni uzembe mkubwa. Angeenda na yeye aone jinsi watu walivyopambana mzee. Mchina sasa hivi anapambana kisawasawa kuirudisha amani ya nchi yake mzee. Hataki utane wala hataki kubeza. Hiyo ni sehemu ya 44, 45 ipo mbali, tunakwenda kuunganisha kama kawaida sambamba na Mekidisha mitamboni, twende sambamba zaidi katika 45 tukajifunze mengi zaidi na kujua ni nini hasa saa ngapi itatokea Freeness. Twende sambamba baba. Mekidisha mitamboni, next level burudani. Haitoshi kukupa burudani, twende katika sehemu inayofuata.